J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Mambo vipi? Karibu kwenye Sports Info. Hizi ni update za kisoka, nini ambacho wameandika wadau wa soka kwenye mitandao ya kijamii, vilabu vinasema nini, wachambuzi nini ambacho wameposti siku hii ya leo. Sasa dirisha la usajili tunafahamu limefunguliwa tangu tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka huu 2024. Wamekuwa wakihusishwa wachezaji wengi sana katika vilabu vya hapa nyumbani ambavyo vinashiriki michuano ya hapa ndani na kimataifa kiujumla. Sasa hapa kwa upande wa Young Africans amekuwa akihusishwa Chama, Prince Mpumelelo Dube, Shadrack Boka na wachezaji wengine ambao tumesikia tetesi zao. Hapa mchambuzi Hans Rafael anajaribu kuonyesha kile ambacho wadau wa soka wanajiuliza, endapo Chama akisajiliwa ndani ya Young Africans atacheza vipi timu moja na Pacome Zouzoua, atacheza vipi na Stephane Aziz Ki, atacheza vipi na Maxi Mpia Nzengeli. Hans Rafael anajaribu kuonyesha vile ambavyo timu itakavyokuwa Young Africans, ambayo ndani yake kutakuwa na Pacome, kutakuwa na Chama, kutakuwa na Stephane Aziz Ki na baadhi ya wachezaji ambao watasajiliwa msimu huu. Pointi ya msingi, endelea kuwa nami, subscribe YouTube channel yetu kwa mambo mazuri zaidi. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Msikilize na mtazame Hans Rafael kile ambacho anakizungumzia.
Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama anatajwa kujiunga na Yanga katika dirisha hili kubwa la usajili. Watu wanajaribu kuhoji, maswali ni mengi. Ni kweli Yanga wana uhitaji wa mchezaji kama Chama? Kwa sababu wana Pacome Zouzoua, wana Stephane Aziz Ki, wana Max Nzengeli. Hao wote ni namba 10. Je, Chama ataweza kupata nafasi? Sasa leo nataka nikupeleke uwanjani uweze kuona jinsi gani ambavyo Coach Gamondi anaweza kuwatumia viungo wote washambuliaji, kwa maana Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama, Aziz Ki na Max Nzengeli. Njoo nikuoneshe uwanjani jinsi gani ambavyo wachezaji wote hao wanaweza wakatumika. Mara nyingi sana Coach Gamondi hupendelea mfumo wa 4-2-3-1, kwa maana ya walinzi wanne, viungo wawili wa chini, lakini pia viungo watatu washambuliaji na namba 9 mmoja. Mara nyingi sana Yanga wakiwa wanajenga mashambulizi, mafullback wawili huwa wanapanda mbele zaidi, and then nyuma anabaki masenta back wawili na goalkeeper Djigui Diarra ambaye naye ni spearman, anapendelea zaidi kusogea mbele zaidi ili kuweza kuongeza option wakati timu inajenga mashambulizi. Kwa hiyo masenta back wawili Job na Baka huwa wanatanua, wanatengeneza triangle kwa maana ya pembe tatu, you see. And then mbele yao sasa huwa na viungo wawili wa chini, lakini pia viungo washambuliaji watatu na namba 9 mmoja. Je, Chama, Pacome na Azizi na Max Nzengeli wote wanaweza wakaingia kwenye timu moja? Yes, inawezekana. Kwa maana gani? Fullback wote wawili watasogea mbele zaidi wakati timu inajenga mashambulizi. And then Khalid Aucho atatumika kama kiungo wa chini kwa maana ya kiungo mzuiaji. By nature Pacome Zouzoua ni central midfielder kwa maana ya namba 8. Yes, anaweza kutumika kama namba 10 mwenyewe, lakini pia anaweza kutumika kwenye flanks zote mbili. Lakini by nature na mwanzoni akiwa ASEC Mimosas alikuwa anatumika kama namba 8. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa sana wa kucheza hili eneo. And then Gamondi anaweza kumtumia Clatous Chota Chama katika eneo la kushoto, Max Nzengeli katika eneo la kulia na Stephane Aziz Ki kwenye zone 14 as a number 10. Kwa hiyo wakati timu inajenga mashambulizi, mara nyingi sana Khalid Aucho atabaki katika eneo hili kama namba 6 pekee, and then Pacome Zouzoua atakuwa na freedom ya kusogea mbele zaidi kushambulia. And then Clatous Chota Chama atakuwa na uhuru wa kuingia ndani kwa maana ya kuungana na Stephane Aziz Ki, lakini pia na Max Nzengeli. Kwa hiyo mwalimu atakuwa na uhakika wa kuwa na namba 6 mmoja, lakini pia yuko Pacome ambaye ana uhuru wa kwenda mbele zaidi, lakini pia ana namba 10 watatu. Hawa mawinga wawili Chama na Max Nzengeli wataingia ndani kuungana na Azizi. And then upana utakuwa covered na mafullback wote wawili. Kwa maana ya upande wa kulia atakuwepo Kouassi Attohoula Yao ambaye anaenjoy zaidi kupanda na kushuka, lakini pia upande wa kushoto atakuwepo Shadrack Boka au Nickson Kibabage ambao wote pia wanaenjoy Kupandisha mashambulizi zaidi. Kwa hiyo cross zikihitajika kwenye box, wana mafullback wawili ambao wanakava upana, lakini pia kwenye zone 14 kuna hawa namba 10 watatu, and then kuna namba 8 Pacome Zouzoua ambaye ana uhuru wa kushuka kwenye build up na kwenda mbele zaidi kushambulia, and then back 4 au back 2, whatever utakavyotaka kuita, italindwa na Khalid Aucho, and then mbele Yanga watakuwa na mshambuliaji mmoja, aidha ni Jonathan Sowah au Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo Yanga wana uwezo wa kuwatumia viungo wote wanne washambuliaji au watano wote kwa pamoja kutokana na mchezo husika. Kama ni mechi ambayo wanakwenda kudominate, ni rahisi kuwatumia viungo wote, lakini kama wanakwenda kukutana na opponent kama Al Ahly au Mamelodi Sundowns, basi itabidi mmojawapo atoke, kwa maana ya unaweza ukamtoa Aziz Ki, Chama akatumika kwenye hii position kama namba 10, au ukamtoa Max Nzengeli, Chama na Azizi wakabaki na Pacome, whatever. Lakini kama unakwenda kushambulia zaidi, inawezekana ukawatumia viungo wote washambuliaji kwenye timu moja na timu ikatengeneza nafasi za kutosha na magoli mengi yakapatikana.
Kwa hiki ambacho amekionyesha Hans Rafael, maoni yako ni yapi kwa kuangalia ule mfumo ambao mara nyingi mwalimu Miguel Gamondi huwa anacheza na aina ya wachezaji ambao anawapanga humo ndani? Hans Rafael amejaribu kuonyesha nafasi ya Chama iko wapi, nafasi ya Pedro Pacome Zouzoua iko wapi na nafasi ya Stephane Aziz Ki iko wapi. Ikiwa Khalid Aucho humo ndani yupo, amemtaja Djigui Diarra, amemtaja Yao, amemtaja Chadrack Boka pamoja na kumtaja pia katika yale maingizo mapya Prince Mpumelelo Dube. Hebu niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Dhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo karibu hivi sasa tuko wazi kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka 4 za usiku katika matawi yetu yote kuanzia Buguruni Rozana, mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, na Kigamboni utatupata katika saluni zetu tatu, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe pale ndani ya shule ya Camel Oil na Kibada shule Kigamboni. Na wala usiogope muonekano wa saluni yetu, tunafanya huduma kwa bei nafuu sana. Tunanyoa nywele kwa wakaka na wadada kwa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha ni bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, tunafanya pedicure, tunafanya manicure, tunafanya steamer. Lakini katika saluni yetu ya kike tunasuka mitindo ya nywele yote kwa wadada, kwa mama. Pia tunafanya bonding, tunashonea weaving, tunapaka makeup kuanzia simple makeup ni shilingi 5000 za Kitanzania, tuna blow dry kuanzia shilingi 3000, lakini pia tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram @officialjrmtita_unisex ili uweze kujionea mambo mazuri zaidi, ujionee wahudumu wetu wakifanya huduma nzuri kabisa kwa wateja wetu. Utajionea pia mandhari nzuri na vifaa vya kisasa ambavyo vinatumika kutolea huduma katika saluni zetu. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza siku hii ya leo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.